Joshua Makondeko, bonge la baba.
In the mighty name of Jesus, lete karatasi nyeupe na kalamu. Baba, simama juu. You stand up on your feet.
Simama juu kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Simama juu kwa miguu yako.
Kila ukifanya kazi hauoni faida.
Ni kweli.
Na unafanya kazi kama tembo lakini unakula kama sisimizi.
Sana.
Na kuona pesa yako kuna uchawi ambao nauona maandishi. Shika hii karatasi. Shika hii, shika hii. Yaliandikwa Kiarabu, siwezi nikayaandika, lakini yanatokea kulia kwenda kushoto. Na ninapoyatafsiri katika ulimwengu wa kiroho, kuna rafiki yako anaitwa Johnson. Johnson ni nani?
Johnson ni mjomba wangu.
Ni mjomba wako, yuko wapi?
Yuko Morogoro.
Ndio alichukua nyota hii akaenda akafunga. Sema amen.
Amen.
Namuona imeandikwa tu hivi, na ndio maana uwezi hata ukikusanya hela, hela haikai. Na unajua kwa nini Mungu ameniambia nilete karatasi nyeupe?
Ndio.
Nashindwa kuandika jinsi walivyoandika, lakini naviona clear. Mungu akaniambia nipige mstari katikati na mimi niandike kutoka kushoto kwenda kulia. Na haya ndio maandishi aliyoniambia. Haya ndio maandishi aliyoniambia niandike. Haya ndio maandishi aliyoniambia niandike. Haya ndio maandishi aliyoniambia niandike kwa ajili yako. Kama unaweza ukalisomea haya maandishi, hebu yasome.
Nitafanikiwa kuanzia sasa.
Utafanikiwa kuanzia Ndio nimepindua hiyo laana ya kutofanikiwa.
sasa.
Amen. Prophesy.
Nasema atafanikiwa kuanzia sasa.
Yes sir.
Yeyote aliyebadilisha ramani yako, nimekuja kurekebisha ramani yako.
Amen.
Aliyeshangilia aende akafanikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes sir.
Look at me. Kwa siku napata shilingi ngapi? Average ile ya chini kabisa shilingi ngapi?
Yaani nilikuwa na biashara ambayo naweza kupata 100,000 kwa siku. Sasa hivi na yaani hata shilingi 15,000 na kwa
unashindwa kupata. Sasa Mungu akaniambia niandike hapa shilingi 7,000. Elfu ngapi?
7,000.
7,000. Anaenda kukupa hela, na kwa siku 30 kuanzia leo kila siku utakuwa unatunza shilingi 7,000 kwenye akaunti yako. Sawa eh?
Sawa.
Ndio Mungu ameniambia hivyo. Ama vipi? Hao watu wanaroga, hawataki. Utakuwa na uwezo wa kutunza shilingi 7,000. 7,000 mara 30, nenda kafungue fixed account. Sawa eh?
Ndio.
Sijajua kama kuna mtu ananizuia. 7,000 mara 30 inakuwa ni shilingi ngapi?
210,000.
210,000 mara miezi mitatu 610,000, na hapa ndio maisha yako yanaenda kuanzia. Kwa hiyo utaitunza hii, ukifika miezi mitatu utatoa fungu la 10 ambalo ni shilingi 61,000. Hii inayobaki 590,000 na kitu, ndio naona utajiri wako unaanzia hapo. Na baada ya miezi mitatu watakutafuta, watakukabata. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Hey!
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.